Kwingineko, serikali imetangaza mipango ya kujenga mabwawa zaidi katika eneo la kaskazini mwa Bonde la Ufa ili kukabiliana na ukosefu wa maji na kuongeza uzalishaji wa kilimo. Waziri wa Maji Eric Muuga amesema kwamba uwezo wa kilimo katika eneo hilo haujatumiwa kikamilifu kutokana na upungufu wa maji. Akizungumza wakati wa ukaguzi wa miradi ya maji katika kaunti ya Uasin Gishu Jumatano, waziri huyo alibainisha kuwa serikali inajenga mabwawa zaidi yatakayoongeza eneo la ardhi linalolimwa kutoka ekari 6,000 za sasa hadi ekari 9,000. Hatua hii ni sehemu ya juhudi za kubadilisha utegemezi wa kilimo kinachotegemea mvua, Muuga akisisitiza kuwa mabadiliko haya yataimarisha usalama wa chakula, kuunda nafasi za ajira na kuchangia ukuaji wa uchumi nchini. Rais William Ruto anatarajiwa kuzindua miradi kadhaa ya maendeleo katika eneo hilo kuanzia kesho.
On matters irrigation, we have to a tune of around a billion projects in the region, including Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, West Pokot, and Nandi counties. Some of the projects that are here, my team and myself will visit like two today to just get a feeling of what the contractors are doing. And we are calling upon all contractors that have been contracted legally to undertake these projects. The challenge we have with these contractors is sometimes the projects take too long to complete, and that is what, as a ministry, we are saying we will not tolerate. We are calling upon consultants who are tasked to supervise these projects to ensure that projects are completed on time so that the people of the Great North Rift can have actually value for their money.